Mimi kwa jina langu naitwa Loketi Masoko Mwashinga, ni chifu wa Mbeya jiji na Mbeya vijijini. Kabila langu ni chifu wa Wasafwa wa Mbeya. Ni kweli haya magonjwa yametufikia mikoa yote, mpaka mikoani kwetu Mbeya yalivyokuwa yanasikia. Unajua magonjwa kama msioyasikia, wengine wanaikimbia, wengine wanashinda ndani, na lile tangazo kusema msigusane, mkae mbali, likatuletea matatizo kweli. Wengine hata kutembea msiwe mnakaribiana kwenye basi, wengine wakuwa narudi. Sasa kwa hiyo biashara kwa kweli, kibiashara ilitufanya vibaya sana, tuliathirika. Lakini kwa nguvu za serikali ikahamasisha kwamba kuna dawa ya kuchanja, na kweli wengi walikuwa hawaelewi, lakini ilikuwa ni kuhamasisha. Kwa mfano kama mimi nikiwa hapa chifu, niliitwa na mkuu wa mkoa na viongozi wake wote, akaenda kutueleza kama semina vile ya kusema ya maradhi yako hivi na hivi. Sasa kwa hiyo dawa imekuja wamigawa, na sisi katika mkoa wetu tunayo hapa, tunaomba wote sisi viongozi twende tukachanje. Ilikuwa tarehe 8. Ni kweli tukaenda, mke wangu sikumwacha mbali, nikaenda naye tukajumuika na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wote viongozi, na ndio tukachanja ili na sisi twende tukahamasishe watu wetu, jamii zetu tuliokuwa karibu nao. Mimi nilichokifanya ni kwamba na mimi machifu wangu nilikusanya, nikaongea, nikawaelimisha, wakanielewa. Nikamwomba mkuu wa mkoa kwamba utufuate pale tulipo. Mkuu wa mkoa hakusita, akatuma watu haraka sana. Alitukuta pale mahala tulipokaa sisi machifu tulipokusanyika, na kweli tukahiari kuchanja. Tulikuwa karibu sio chini ya 35. Nikawa bado tena naendeleza sehemu zingine kuhamasisha kwamba jamani, chanjeni, sisi tumechanja, msio na woga wala haiui. Kama sisi wazee ndio tuna kinga ndogo sana na kiutaalamu toka mwezi wa 8, leo ni mwezi sijui wa 4 wa ngapi. Kwa hiyo bado sisi hatujazulika. Hivyo vitu kama hivyo, msio na woga. Viongozi wetu wanayotusimamia, wanayotupigania, taasisi ya Mkapa, Benjamin Mkapa, tunashukuru sana kwa yote hayo. Mzidi kututafutia tena vingine ili tuwe hai. Na UNICEF nao mfanye bidii, msirudi nyuma ili mtuokoe, tuokoane pamoja na nyinyi. Tutashukuru sana viongozi.